Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuende kwenye swala jingine. Bwana, kuna video ambayo ilikuwa inaonekana sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwa hapana, si ya Niva.
Yangu.
Zuchu akiwa na bosi wake wanacheza. Wengi wakawa na comment kwamba mahusiano yamerudi na nini baada ya Zuchu kusemekana kuwa alimfumania bosi wake. Hivyo nadhani kwanza, kwa nini mahusiano mengi ya mastaa huwa hayadumu kufika labda miaka miwili mitatu, wengi wao wanaishia katikati? Unadhani kwa sababu gani?
Nadhani wakaulize wenyewe huko. Yaani wao nadhani swali rahisi la kwao. Kaulize wenyewe kwa nini nyinyi mlifumaniana, sijui mlikuwa mnacheza, sijui mnafanya. Mimi nadhani ni swali la kwao. Wafuate wenyewe, kawaulize, sio mbali.
Tuzungumzie kwanza kwa nini mastaa wengi huwa hawadumu kwenye mahusiano.
Sasa tunapenda wanawake wengi babu. Mimi nakwambia leo nimechukua namba za simu ngapi? Yaani mimi nimeombwa namba za simu ngapi leo kwenye basi? Wanategemea mimi wale nawaacha. Napita nao wote wale mamangu kama walivyo wote. Wote. Yaani mimi hey, we.
Wako wangapi?
Oya, wewe nishakutajia hapo. Mimi nakwambiaje? Napita nao wote. Yaani Mungu aninyime hela. Aninyime magari. Aninyime sasa yani hata swala la mbili juu mbili chini mbili juu mbili chini ya hapa njia panda imo. Ah, mchawi mate. Napita nao wote. Yaani wote. Mmoja mmoja nitaenda kwa muda wake. Na kuna mmoja hapa nishaanza kuchat naye, naambia vipi leo una nafasi kama hujachoka tuanze tu 77. Hilo ndo naanzaga pigo hilo. Tukitoka 77 sehemu ta kurudi tuweke tayari akishamalizika una delete una block. Haina haja mambo kuweka mazoea ya nini? Wako wengi hao, wanahitaji huduma yangu.
Wengi. Okay. Sawa. Kwa hiyo umesema kuhusiana na swala la Zuchu kutembea na bosi wake.
Ah, hiyo achana nao. Wafuate wenyewe wakawaulize. Huko katembea na bosi wake, katembea na mfanyakazi wa bosi wake, katembea na nani huko, wafuate wenyewe sio mbali hapo Mbezi Beach au wafuate huko Madale. Kawaulize wenyewe.
Kwa nini Niva hupendi kumzungumzia sana Diamond?
Kwa sababu yeye ashaye kunizungumzia lini? Au ushaenda kumfuata Diamond ukamuuliza kuhusu Niva? Ah, basi.
Au ndo kwa sababu hajakufollow hujamfollow back?
Ndio maana nakwambiaje? Ushaye kumkuta yule kaka katika TV yake tu au kwenye page yake akanizungumzia mimi? Amo fresh, amo bwana ongea tu fresh ate. Tukutana hivi live utasikia da blaza unaniua, lakini blaza da umelita vogi mpaka nimemnunulia kweli vogi bwana, nimetekeleza maneno yako, unajua zile. Unaona sasa huyu kweli mshikaji. Lakini hajanifollow na mimi sijamfollow vile vile. Yaani uso kwa macho fresh. Lakini hao wengine hawajawahi kuzungumzia hata post basi hata ya movie, wasema movie fulani au movie hakuna kitu kama hiko. Ah, wewe anayekushiti mshiti niga. Anayekuona wewe amekuacha mbali naye pia muangalie ujue amekuacha mbali, kwa sababu akikuangalia anakuona yuko kule na ukimwangalia unaona yuko kule, kwa wote mko mbali mbali niga. Asikutishe tena nimekuacha mbali, na wewe mwambie pia nimekuacha mbali.
Sana.
Kwa akijiona yuko juu wewe uko chini, mwambie basi sawa sasa, sawa ndo pap unaanguka. Nani anaumia kati mimi na wewe? Mimi yule nacha chini nikudake au nikupishe? Siogope maneno ya walimwengu babu, ndo yale yale yani safi. Unajua mtu kuna wengine furaha yako kwao ndo maumivu yao.
Okay.
Ila kuna wengine maumivu yako kwao ndo furaha yao. Sio, umenielewa? Ndio maana nakushauri hata ukiachana na mpenzi wako, kula sana, post mamisosi nini, post uko sehemu za bata, nunua nguo mpya, post uko vizuri, ile ndo umia. Kila kuona umechoka choka ataona yes, yule bila mimi si niliwaambia, unampa mbichwa huo. Umenielewa? Ex wako simpe nafasi, usimblock wala nini. Ili muoneshe kama tuko pamoja, akiposti status view. Alafu na yeye sasa ataona umeview, atataka kuja kuview kwako, ndo hapo sasa unamkomesha, unakula kimini amazing. Kichupi kwa mbali kaka inaonekana fuko na mtoto mmoja hivi amazing wa shombe shombe, hata wako mkopo tu, kaka naomba tupige picha. Si ata view, afuandike with sini mnaandikaga wenyewe sisi nini nini for buy si zile. Utaona kaja kula block wewe sasa.
Lazima kublock.
Aya. Hivyo yani, kwa usimhofie mtu, usimwandafie mtu, maisha yenyewe ndo haya haya. Maisha yenyewe mafupi sana. Tunaishi kama mitego mitego tu. Sio wengine ndo hivyo tuna matagi ubavu. Kizingua mimi nikiona ngoma imenitouch na kufuata ulipo na kubabua, afu naondoka zangu.
Speaking of Jacqueline naye ni mmoja kati ya watu ambao wanatarajia kufunga ndoa sasa hivi. Umepata tetesi zozote kuhusiana na ndoa yake itakuwaje?
Yeah, yule familia yangu kabisa yani. Yani when you talk about Jackie, you talk about my family. Yani ni kati ya watoto wa Niva ambao ndo anajivunia nao. Umenielewa? Gabo, Jackie, kuna cameraman Mbuluzewani, umeona bwana, kuna Vanessa, ni Vanessa sasa hivi anajiita ni Vanessa. Kuna Jacqueline Matelu, kuna Faridi Uwezo, kuna Godi Kazi Nyingi, kuna Azizi ambaye ndo anashikilia vijana wote Uba.
Umenielewa bwana? Lakini hao wote mimi nililetewa na dadangu Liama kwamba hawa kipindi kile tunaanzisha kampuni ya Bajomba, kuna Nteze. Kwa kuna watoto sasa hivi wanaishi maisha mazuri kwa kutegemea kwamba walipita katika daraja hili hapa. Na daraja likiamua kushikilia na kushikilia kivyovyote vile. Nikiamua kubwabwaja watu hawaniwezi, ngumi hawaniwezi, tagi ubavu hawaniwezi. Hayo mambo ya kiuchawi tutashindana kidogo hapo kwa sababu tunaweza tukazidiana, lakini bado pia kuniangusha sijui kwa sababu namtegemea Mungu. Kwa hiyo vitu vingi tu nikiamua kuvisema tutakesha. Lakini kwenye swala zima la kuhakikisha industry inasonga mbele, ni lazima sisi wakubwa ambao tunaelekea sasa katika legend, lazima tuiongelee industry. Maana nampenda sana Jim Mafufu, ni mtu ambaye anaweza akakuchana ukweli muda wote, saa yote, sehemu yoyote ile, pasipo kuangalia hapa kuna nani au hapa kuna mtu gani. Hivyo kiishi maisha uoga uoga, utarudi kwenu maskini ya Mungu. Wengine wamezaliwa Mbeya Uyole huko, wengine Mwanza sijui wapi. Haya mimi utanirudisha wapi? Tanga kazaliwa baba, mimi kadi langu nasoma Mwananyamala kuanzia tangazo hadi kila kitu ni Mwananyamala hospitali hapo. Haya Mwananyamala shule ndo niposoma, Tandale ndo niposoma. Hapo nani tukakutana na Imachogo huko tena Manzese kupitia ukorofi wangu ndo nilikosoma. Ah, utanipeka wapi? So kwa elimu ya sekondari sina yani. Mimi nina kipaji tu cha ubishi na kujiona mzawa na kufanya kazi naweza. Hivyo tu madam.
Okay. Tuje kwenye Jacqueline Wolper. Baada ya kupata taarifa kuwa anakaribia naye kufunga ndoa na mambo ya michango na nini, ulipokeaje? Kwa sababu wengi wanasema Jackie alikuwa bado haja move on kutoka kwa Harmonize, even though amezaa na mwanaume ambaye anakaribia kufunga naye ndoa.
Kwanza hapo ni kurekebisha. Yaani Jackie usiseme kwamba haja move on kutoka kwa Harmonize. Yaani hapo utakuwa unamkosea Jackie. Jackie apendage hayo mambo ya kijinga jinga hivyo. Yaani mimi namjua yule mtoto kuliko nyinyi.
Ni mashabiki yao, lakini sio mimi.
Mashabiki sawa, lakini wasimchanganye Jackie na maisha yake ambayo yashapita.
Yes.
Sasa hivi Jackie ana familia yake, ana maisha yake. Kwa hiyo ni vema mambo mazuri kama haya kwamba mtu ukiona kama Jackie vile kashazaa na mtu wake wanaoana, tuende tukasherekee, tule mpunga, tunawe mikono, tupanguse makalio yetu kibati. Sawa eh? Tuangalie Jackie. Lakini mambo sijui nini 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 hayo kiukweli mimi sipo. Na wala siwezi kulizungumzia hilo line kwa engo yoyote cause najua ni kitu gani mdogo wangu anapinga, na mpaka sasa hivi najua kabisa mdogo wangu katika heshima fulani kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi tu amevipinga. Umeelewa? Na ni kama vile unapoona Dariama kuna vitu vingi sana amevipinga. Unapomwona Eshabu wetu, yani mimi ndo majembe yangu yani. Ukimgusa Niva hata sasa hivi hapa kwanza utashangaa majembe yanapokurupuka hata uelewi. Yaani muulize aloenda Uingereza, alokuja kutoka Uingereza alosema mimi nimembakaga yule. Alichokutana nacho, alikutana na za uso nyingi tu. Lakini mwisho wa siku akaona huyu mtu sasa kumuingia hivi hivi kizembe. Kwa iko hivyo madam, kwamba vitu vingine tuviombee vile vya kheri viendelee kiheri heri basi. Yeah.
Kwa unaambia mashabiki waache kumsema kuwa Jackie haja move on kutoka kwa Harmonize,
Yaani wakome, so niwaambie, mimi niwaambie naogopa nini mashabiki? Wakome. Unajua vitu vingine kauli nzuri nayo inafanya mtu anakuletea dharau. Ongea kauli ya kishujaa. Wakome kumzungumzia Jacqueline Wolper kwenye nyenja ambayo sio sahihi.
ikiwemo hiyo ya kusema haja move on.
Kama haja move on na katu mtu ana maisha yake anaendelea, mtoto wa watu ananenepa ananawili. Kwa ndo hivyo tu yani, kikawaida iko hivyo. Yeah.
Tumtegemee Niva akiwa kwenye sekta gani sasa kwenye harusi ya dada yetu Jackie?
Mimi bwana kiukweli uandazi.
Wa ubwabwa hapa.
Kama ikitokea anaolewa dada yangu Jacqueline Wolper.
So kama mambo tayari na michango tayari iko mezani.
Ndoa nayo ni riski mama, kuna Mungu mengi hapa kati. Binadamu ule naye na mwanamke binadamu, hao wameumwa ghafla, harusi haijasogezwa mbele. Kama ikitokea mimi sekta yangu itakuwa ni ya uandazi upande wa nyama. Kule kwenye nyama nyama kule nitakaa mimi mwenyewe nitasimamia, na kwenye upande wa bia. Kwa kwenye kugawa nyama nitakuwepo mimi, na kwenye upande wa bia nitakuwepo mimi. Kwa sasa waombe niwahi kuvimbilwa na niwahi kulewa, watapata nyama za kutosha na pombe watapata za kutosha. Ila kama bado nikiwa bado niko macho makavu. Kiukweli kwanza mipando ataishia kuiona kwenye macho kwenye sahani yangu mimi mwenyewe. Sababu nitaenda na ndoo.
Utaenda?
Na ndoo.
Okay.
Na wanangu pale nani wanangu wa Mwananyamala mchangani, najua nikiwapelekea ndoo ya manyama yale na mabiabia yale manini safi. Kesho kutwa napita sikabwi. Lazima self defense.
Eh?
Ambao alituletea nyama umboi mwache, unachezea simu tu fresh. Leta roho mbaya uone.
Ya Mungu. Yaani nimebaki kucheka. Okay, natamani nilifahamu hili pia. Steve Nyerere ni mtu ambaye anapewa sana kipaumbele kwenye jamii za watu, haswa kwenye kusimamia vitu, ikiwemo harusi ya Nandy na Billnass. Amepewa nafasi kubwa sana ya kusimamia ile harusi mpaka inafanikiwa. Kiupande mwingine pia Steven ni mwigizaji.
Tukimuona labda akapewa nafasi ya kusimamia harusi ya dada yetu Jackie, na wewe ukiwepo sehemu moja, mnaweza mkakaa sawa kwa pamoja na mkabato kila kitu kawa sawa?
Mimi sina tatizo na Steve. Kwani kuna mtu amekwambia mimi na shida na Steve Nyerere? Wewe ushakaga siku moja ukasikia mimi nimeongelea vibaya Steve Nyerere? Eh? Hivyo ni vyeo tu vya kwenye kusimamia jambo la mtu liende ama jambo la watu liende. Tutakuwa tuko sawa tu, Steve atakuwa upande wake. Mimi nishasema nishawahi kitengo cha nyama na bia. Basi Steve anaweza kaa katika kipande cha kitengo cha soda huko na maji ya kunywa wenda, au akakaa kule kwenye kuwakaribisha watu, au akaa pale pembele kama ndo baba mlezi wa industry. Yote yanawezekana kwenye kamati. Umeelewa? Kwenye kamati yote yanawezekana. Lakini mimi sina shida na Steve Nyerere, sina tatizo na Steve Nyerere, wala sina ugomvi naye Steve Nyerere, na wala huwezi kunikuta nimekaa hivi na Steve Nyerere mara kwa mara. Steve ana kampani yake inayojulikanika, na mimi na kampani yangu, akina Tini, akina Mkojani, akina Masantula. Hiyo ni kampani yangu, akina Baga, umeona bwana, akina Dariama. Kwa kila mtu ana kampani yake. Ukiangalia kama Lei ana kampani yake, umeona JB ana kampani, kila mtu ana kampani yake. Lakini tunapokuja katika swala zima la mwenzetu kufanya jambo la kheri, ni sawa sawa na vile mtu kama kuna msanii labda ametangulia mbele yake, vivyo labda tunashirikianaga, bifu zote zinakuwa pembeni, au shida yote inakuwa, au kampani kama tunashirikiana tunafanya jambo kwa moja. Linapokuja swala la hela ndo ubaya tu hapo. Hapo kwenye hela, luzuku, njuruku, njechele, vichenchede, vichenji, hapo ndo utakuja kugundua ndugu yangu huyu ananipenda au hanipendi. Basi, lakini sehemu nyingine zote sisi tuko sawa.
Kwa sehemu nyingine zote mnaweza mkawa mko sawa, ila hapo tu Steven Nyerere ni mtu ambaye anasimama sana mstari wa mbele endapo kutakuwa na swala lolote lile linalomhusu mama. Na umesema Steven Nyerere uko naye sawa, hamna tatizo lolote. Na Steven Nyerere ni mtu wa kwanza ambaye aliitisha ule mkutano wa wasanii wote kipindi ambapo mama alizindua Royal Tour. Na tulishangaa kama ulivyosema hukuwepo kwenye usindikizaji au uzinduzi rasmi wa Royal Tour ambao ulifanyika Arusha. Ikiwa Steven Nyerere uko naye sawa, kuna kipi kilimfanya Niva siweze kuhudhuria kwenye vitu ambavyo Steve anaviandaa kwa namna moja au nyingine?
Kipindi kile wanaandaa leo tu ya kwenda Arusha, mimi mwanamke wangu alikuwa yuko leba. Kwa mwanaume yote sahihi hawezi kumwacha mwanamke wake ambaye yuko leba akasafiri. You know? Kwa huyu mtoto wangu wa mwisho ambaye mama yake alikuwa yuko leba, na mimi nilikuwa na hamu ya mtoto mpya. I swear, kusafiri ndo nimesafiri hivi juzi na ndo nimerudi leo. Kwa muda wote nitangia mimba na miezi 5 mpaka kiwango anapelekwa leba. Yaani mpaka hapa sasa hivi tulipofikia, sikuweza kufanya movement ya aina yoyote ile zaidi ya kukaa. Unajua mtoto mpya ana raha yake, ujue. Ile harufu yake kwanza, ile mara kidogo umemchukua umweka hapo. Unajua zile nilikuwa nataka kukutana na mtu ovyo ovyo. Sitaki kurudi nyumbani, lazima kwanza nikoge, nitulie kwanza, mwili upoe. Unajua yale majasho ya mtu mwingine na unajua. Kwa hivyo mtoto mpya ana raha yake of course. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko tight na vitu hivyo vya ulezi tu, na mpaka sasa bado naendelea na ulezi. Sijamaliza. Na hapa kidogo najikuta na kichefuchefu pia. Sasa sijui kuna mtoto wa mtu mwingine naye amegoma kutoa kama yule, pia fresh tu. You never know, mi waje tu hata wakiwa 100. Tunaijaza Tanzania, mapoli yako mengi.
Mapori?
Yako mengi.
Okay.
Kwa bado inahitajika Watanzania wapya waje.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo swala zima la
Mimi naona mama interview tungeimalizia hapa. Tutakesha, nimechoka, nimetoka safari. Unaonaje huo ushauri wangu? Maana mimi nataka nikuulize mwenyewe pia, una mpenzi?
Asante.
Umeona kwa vitu nyinyi mnapenda kujua ya wenzenu, sisi kujua ya kwenu. Una mpenzi mama? Jimbo liko wazi, ni katika wale 19 niliowapata leo namba zao mpya. Nijue kabisa kwanza juma ngapi hadi juma ngapi mimi nakunjua goti.